Tatu ambazo zijafanya vizuri mpaka sasa, na si tatu tu, tuko karibu timu nne hivi: African Sports, Cosmopolitan, Kiluvya pamoja na Transit Camp. Lakini mbaya zaidi ni kwa Kiluvya pamoja na Transit Camp ambao baada ya michezo mitatu hawajaweza kuvuna kitu chochote, wako vile vile.
Nimeona watoto wa Tanga bwana.
African Sports.
African Sports ya yupo Wallace Kiango, beki zamani wa kikosi cha Mwadui, Coastal Union pia na yeye na alifunga bao kwenye mechi dhidi ya kikosi cha Songea. Alifunga bao na baadaye akaweza kupoteza. Ni mchezaji mkongwe katika kikosi. Katika kitu ambacho nimekifuatilia kwa kocha wao Abdalla Kesi, ile mechi wakati inaenda kucheza alisema mimi najiamini sana kushinda mchezo. Na kweli ukiangalia alicheza vizuri sana dhidi ya kikosi cha Songea. Hata kocha mkuu wa kikosi cha Songea Ivo Mapunda alisema kweli hatujacheza vizuri dhidi ya kikosi cha African Sports. Lakini jaribu kufuatilia wachezaji wao wengi wanapatikana wapi. Wachezaji wao wengi kikosi cha African Sports katika kile kituo ambacho kipo kule Tanga cha TFF, wengi ni wapo wametokea kule. Kwa hiyo amepata chance ya kupata wachezaji ambao wako kwenye muunganiko mzuri, kitu ambacho sasa hichi kinaweza kikafanikisha kikosi cha African Sports kia kinavyozidi kwenda kikaanza kuchanganya, kwa sababu hii game almanusra wapate nafasi ya kuweza kupata alama moja dhidi ya kikosi cha Songea.
Sasa
Piga hesabu Songea namna ilivyo, alafu kaambia kwamba African Sports walicheza vizuri kuliko kikosi cha Songea, unaweza kuwa unapata picha kwamba kikosi cha African Sports huenda kikaweza kufanya vizuri kwenye championship, ingawa swap ya kwa kikosi nilichokiona.
Dimbani. Dimbani.